Sasa nawaambia muingie wapi? Sasa ndio onyesha kama nani ndiye anajua. Kitu ndasema ni kwamba tuliona hii madai ya Matasi tangu jana kwenye mitandao, video zikicirculate, na kufikia asubuhi maswali nimepigiwa tangu jana, masimu zimekuwa mingi. Kwangu ndasema kwamba Matasi kwetu sisi hana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake tatu. Na hizi game tatu tulikuwa na Mozzart Bet Cup na alitusaidia sana kwa sababu bila yeye hiyo game tungepoteza, tulienda mpaka penalties na Matasi alitoa penalty mbili. Tukaja pia tukacheza na Samitsi, hiyo Mozzart Bet Mumias. Matasi ndiye alikuwa mchezaji bora wakati hiyo tena hiyo game tukashinda 1-0. Tukaja tukacheza na Talanta. Talanta tukacheza nayo tukatoka 0-0. Goalkeeper aliyekuwa kwa goal alikuwa Matasi. So kwangu nasema kwamba mimi siwezi support match fixing, na mimi kwa Kenya mzima mimi peke yangu ndio ule mtu ambayo last time nakumbuka wachezaji watano walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower, nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu hata kaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli hawana makosa. Kuna wale walifungiwa kabisa mpira kwa maisha yao, na kuna wale walifungiwa miaka 5, kuna wale walifungiwa miaka 3. So kitu mimi nasema kwangu kwa Matasi, kama kweli kuna evidence yoyote kuhusiana na Matasi, haitakuwa ni kwa Kakamega HOMEBOYZ. Wao wakuje wapeane evidence zao, na nimefurahia pia federation imetoa press conference, imesema kwamba mtu yoyote ule ana ushahidi yoyote kuhusiana na Matasi atoe. Sisi hapa Matasi tumempata katika hii window imefunga juzi, amekaa hapa mwezi mmoja, hata mshahara yake ameikula, hajamaliza nayo siku 5, kuonesha amekuwa hapa mwezi mmoja. Na katika hii mwezi mmoja Matasi ametusaidia. So kitu tunasema ni kwamba watu wasiseme ati mchezaji wa Kakamega HOMEBOYZ ndiye amepatikana na shida. Sasa hii ni mchezaji wa HOMEBOYZ, lakini mahali makosa ilitokea sio kwetu. Na mimi nimesema kuna watu ambao wanatakiwa husika na hii case kama hii. Wakati yangu kuta wakati nilikuwa natafuta president ya FKF, nilisema kitu nitatangulia kuangalia ni nini mambo ya match fixing. So kuna wale ambao walichaguliwa na katika hiyo ofisi ambayo ni federation, wao ndio wanatakiwa watupatie guidance, watuambie huyu mchezaji ako na makosa. Lakini bila kusema kwamba yeye ako na makosa yote, mimi kama chairman wa HOMEBOYZ na timu ya Kakamega HOMEBOYZ tumesema kwamba Matasi, hata hii game inakuja ya KCB, kama coach atasema anatoshea kucheza, atacheza. Na amekuwa game ya mwisho tukiangalia alikuwa man of the match. So kwangu kusema kwamba ati nitaongea kuhusiana na mambo ya timu nyingine, siwezi ongea juu ya timu nyingine. Sababu Matasi amekuwa FC, Matasi amekuwa Posta, Matasi amekuwa Police FC, na katika Police FC kama ingekuwa kitu kama iko Police FC ndio wako na DCI, wako na OCPD, wako na county commander, wako na regional commander, wako paka na mkubwa mwenyewe, mkuu wa polisi ndiye angeweza fanya uchunguzi watuambie kama kuna mahali wamempata na evidence yote. Kufikia kwa sasa mimi kama Matasi ni mchezaji wa HOMEBOYZ na hatuwezi mtoa kwa mazoezi kama hatujapata makosa yote. Na ndio kwa sababu unaona watu wengine hawajui mambo ya, mimi naelewa sheria sana. Ndio sababu siwezi kurukia vitu. Watu wengi wamejaribu kunipigia, wananiambia huyu jamaa suspend yeye, huyu jamaa mfukuze. Na mimi nauliza nitamfukuza juu ya nini? Sababu sijampata na makosa yote, na tena ndiye amekuwa mchezaji bora katika Kakamega HOMEBOYZ. Kitu nitasema ni kwamba ndio unaona kama kuna case, kwa mfano hata mtu aniue mimi hapa, hakuna vile mtu atachukuliwa na apelekwe jela, atachukuliwa na apelekwe kotini. So kama kuna ushahidi ya kutosha, itatosha Matasi, wale wahusika na wale walikuwa na wao waweze kutoa ushahidi kwamba huyu alifanya hivi, alifanya hivi. Na nimesema hata umeona katika mitandao, nimesema kwamba mimi nataka mtu akuje na evidence atuambie kwamba Matasi alifix hii game na hii game alifix ni kama ni Kakamega HOMEBOYZ na labda timu fulani, tujue ni timu gani alifanya. Kama ni kwa Harambee Stars, Matasi was the best goalkeeper. Na kama kuna makosa inapata watu, kweli makosa yanaweza patikana. Na sisi tunamtetea, makosa yanaweza patikana kwa sababu ni mwanadamu. Kama kuna ule ana evidence ya kuonyesha kwamba alifanya hiyo makosa, achukuliwe hatua. Na watu wanaweza kuchukulia hatua ni federation ama FIFA ama CAF, sio toto Kakamega. Na mimi naambia kama Wakenya wote, na nafikiri kwa watu wengi wataona wakiona hivi, sisi mchezaji ako mazoezi na tena akosi, achelewi na ako sawa. Hata weekend hii niko na hope kwamba Matasi ndiye atakuwa kwenye goal, kwa sababu naona kwa ile game zimekwisha alikuwa na clean sheet. Mpata sisi kwamba tumepata evidence, federation imetuandikia ituambie kwamba mchezaji huyu ambaye anaitwa Patrick Matasi haruhusiwi kwa wakati wowote kuparticipate katika ligi ya Kenya. Hapo tutachukua jukumu tuseme federation imekataa. Lakini unaona kama federation imesema vizuri na imepeana email address yao kwamba yoyote ule ana ushahidi ya kutosha awaletee wachukue hatua. So mimi kama hapa Kenya nimesema na bado narudia, Match fixing hapa Kenya iko kubwa sana na teams zina fix games. Sio itakuwa ya kwanza kwa hiyo ya Matasi huko. Timu mingi zina fix game. Na mimi siwezi kukubali kwamba nikubali timu kama mimi nimetoa pesa imeenda kwa kuhakikisha nimepeleka wachezaji camp, wachezaji wakitoka huko wakuja wamefix game. Inaumiza sana na inaumiza sana sana. Na to make the matter worse, mimi niko na sponsor ambaye anaitwa Mozzart Bet. Hakuna vile nitakubalia kitu kama ikuwe katika zile ile agreement yetu na Mozzart Bet ni ku make sure game iko fair, sio mambo ya kufix game. So kama mimi sitakubalia match fixing, but kwa Matasi, mimi Matasi yako ako kwa payroll na akipatikana makosa ndio tutachukua hatua.